5 Tanzania, nazungumzia Dar es Salaam Sumbantale.
Yeah, Sumbantale.
Niko na mwanangu, au sio? Hii nikijua ukwaju watu fulani kukuchachua kupa vitu fulani wa bogojo.
Amazing.
Amazing, au sio? Eh bwana, leo tupo na mtoto wa Konki, mtoto wa Dudubaya, msanii fulani hivi ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi kwenye industry ya Bongo, au sio? Eh bwana, mambo vipi?
Yes, Sumbantale.
Mdogo wetu, mambo vipi mzee?
Poa poa kama Wile
Wanamuitaga nani vile?
Wanamuita Wile Konki.
wile wile wile.
Vile Konki.
Konki
Zitaje za baba kwanza.
Tatu.
Zitaje zile konki tatu za baba yako.
Konki za baba.
Eh.
Konki.
Eh.
Eh?
Konki.
Eh.
Konki master.
Hapana, zimelegea, zimelegea.
Irudie bwana Wili bwana.
Zimelegea, zimelegea.
Sauti ya mshosi unajua kubwa kuliko yangu.
Eh.
Okay, sema kwa sababu si nakuwa unajua hata kifaranga kikiwa kidogo, kajogoo kadogo kekenawika, au sio?
Eh. Au sio?
Eh bwana, hatari sana. Unajua leo tumeona tupige story na wewe Wili tujue vitu fulani uweze kuwachachua wana kijua ukwaje, au sio?
Yes.
Kuna kipindi fulani, kuna video fulani ilitembea sana. Tembea sana bwana Sumbantale.
Ikimuonyesha kwamba anampa makavu mshua.
Uh-huh.
Unajua eh?
Yes, yes.
So unajua watoto yani labda tugee mwenyewe atuelezee ilikuwaje mpaka ana makavu.
Yes. Ilikuwaje mpaka ukaona mpa mshua makavu kiasi kile?
Ikatokea.
Kipindi kile natoa makavu na sasa hivi kwanza ni watu wawili tofauti, mwenyewe unaona kabisa. Sasa hivi nimebadilika hata kiakili. Ni mtu ambaye nimetoka hatua fulani na kufika hatua fulani. Kwa hiyo kusema kipindi cha nyuma kile ni rahisi, tunaweza nikasema ni nini kilichofanya mpaka nikafanya vile na nikaweka wazi, sio tatizo.
Sawa sawa.
Katika harakati zangu za mziki ilipewa connection na mtu ambaye si unajua unavyoanza zile harakati lazima utafute support bro.
Sawa sawa.
Yani hiyo ni must be, yani unatafuta support, unaingia huku unaingia huku unapewa. Lakini kuna mtu nilikutana naye ambaye ukiachana huyo mtu pia hata watu wangu wa karibu, kuna vitu viwili vikubwa ambavyo nilikuwa nashauriwa.
Yes.
Katika kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nashauriwa, kitu cha kwanza kabisa, mtu yoyote ambaye nilikuwa namwambia mimi naimba, alafu ananifahamu mimi ni nani, wao anajua huyu mtoto wa Dudubaya, cha kwanza nilichokuwa nashauriwa niende kwa Nyandu Tozi.
Uende kwenye
Nyandu Tozi.
Kwa Nyandu Tozi. Hicho ndo kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nashauriwa.
Yeah. Nyandu huyu huyu.
Nyandu huyu huyu tunamjua sisi.
Huyu huyu wa BOB. Yaani hicho ndo kitu cha kwanza. Ni wadau walikuwa wananiambia bwana ukienda kwa Nyandu atakusaidia kwa sababu yule alikuwa karibu na baba yako. Kitu cha pili, Shilawadu.
Nani?
Nani?
Shilawadu.
Unajua?
Nani? Na unaona?
Unaona.
Nani? Sumbantale au?
Okay, ngoja tu.
Anyway.
Okay.
Kama nilivyotaja mwanzo. Kwa hiyo katika hivyo vitu viwili kiukweli nilivifanyia kazi. Kutokana na nilikuwa naanza na nilikuwa serious, na kutokana na wingi wa watu walivyokuwa wananiambia nikamwambia ngoja nijaribu. Nikadondoka kwa Nyandu, nikapewa majibu yangu ambayo sijaweka wazi sana, sijawahi kuyasemaga nafikiri, sijawahi kulizungumzia hilo swala kwa sababu yani ni kitu ambacho sipendi kukizungumzia kuhusu brother Nyandu Tozi.
Sawa sawa. Alichokufanyia.
Alichokifanya Nyandu Tozi.
Amna, brother Nyandu Tozi hajawahi kunifanyia kitu chochote kibaya. Yani tuliongea tu kiume yani.
Tuweke wazi.
Nilikuwa sijaelewa sasa.
Tuliongea tu kiume, aliniambia yani ni mtu yani tuliongea tu kiume. Nikaenda nikapewa connection, kuna mtu aliingia connection. Bwana dogo, bidi uende Shilawadu ufanye interview. Na ili ufike hapo kutokana na mazingira ya kipindi kile, ni kweli nilikuwa nauza kipindi kile nilikuwa beach.
Uko bichi. Unauza uza miogo, mimi nilisikia unauza uza miogo.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Miogo hii, miogo tunakulaga pale Koko.
Miogo cassava.
Lakini miogo kule tofauti na huku kidogo ya mtaani, level tofauti, si unajua?
Ya kule inapikwa na umeme.
Hilo. Ndio hilo ulikuwa unauza uza kule.
Kama chuka mbaya huwezi ila sana, utakula mara moja moja siku kuu tu.
Wenzangu na mimi Sumbantale tumiogo yetu ya Ilala.
Miogo inapikwa kwenye oven. Sio oven.
Unaona sasa? Kwa hiyo nikapewa connection na wale watu na kweli nikafika mpaka pale, ila nilichoambiwa kwamba ubidi uwe serious na unachokifanya, kwamba yani unavyotaka kutoka kwenye muziki, yani niambiwe kwamba bwana ubidi uelezewe ukweli. Unaona, na ubidi kuna vitu vingine wewe uvifanye.
Wa kuongezea yani.
Kwa hiyo katika ukweli wako kuna vitu fulani vikaongezwa.
Vikaongezwa yani ili
Chachu ya mafanikio.
umeona?
Chachu ya mafanikio.
Yani ngoja walimtengeneza bwana wewe.
Yaani walikuchachuaje au ulipikwa yani, ulipikwa.
Bwana fanya hiki na hiki.
Kwamba bwana wewe ile ukifanya hiki na hiki basi utatoka.
Utatoka.
Au
Kabla sijasema hilo, tukirudi nyuma tukaangalia, tukasikiliza ile interview kwa umakini kabisa. Ukasikiliza na interview zangu zingine zote nilizozifanya.
Utajua mada aliyokuwa anazungumzia Shilawadu na hizi zingine ni vitu viwili tofauti. Shilawadu ngo anazungumzia maisha, ila hizi zingine zote tulikuwa tunazungumzia mziki.
Sasa.
Kwa nini babako hakusupport kwenye mziki?
Kwenye muziki.
Kwenye mziki. Kwa hiyo utajua kwamba connection ya hizi interview zingine na hii ni tofauti.
Kwa hapa katikati ndio ulipikwa?
Yaani katika harakati za kuzungumzia maisha, kwa sababu gani?
Yeah.
Wabongo wanaamini kiki. Sasa ili upate kiki nzuri wakaona watumie kwamba staili ya maisha. Sawa? Watumie maisha kumchokonoa mshua na wewe ukapangika. Si ndio Sumbantale?
Sumbantale exactly.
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 Wala mjakosea.
Exactly.
Kwambia.
Kwa hiyo yani kwa kifupi, kwa upande wa Shilawadu pale, mtu wa kuitwa Sudi Brown.
Unamjua?
Namuona ona.
Nadhani mnamfahamu. Ni mtu ambaye motherfucker. Ni mtu ambaye sijui ni mzungumziaje yule bro, yani siwezi, yani sijui nimweke kwenye kundi la wabaya au wazuri, yani yule mtu anashindwa kumweka kwenye kundi gani.
Hebu tuambie kwanza.
Tunawasanua.
Sudi Brown huyu ni mtu ambaye anashindwa kujua nimweke kwenye kundi lipi.
Kwa nini? Kwa nini?
Nani huyo?
Oh, unamjua?
Sudi Brown.
Unamjua?
Namuona ona.
Kwa sababu ni mtu ambaye ukizungumzia Shilawadu unamzungumzia Sudi Brown na Kwisa, si ndio manake? Au wafahamu watu.
Sawa sawa.
Mimi sijajua kidogo.
Mimi naona.
Haya, unaona.
Tuna ndugu zetu.
Ndugu zetu.
Sudi tumweke pembeni. Labda huyu Kwisa huyu. Kwangu ndo mtu ambaye simuelewi elewi.
Kwa nini?
Nakumbuka siku ya kwanza Mshua anataja ile Konki Konki Master, anataja list ya mashoga ile. Ile siku ya kwanza kabisa ile. Jioni yake, kama sijakosea, au siku yake ya pili, pale pale beach. Kuna washikaji zangu walinifuata akaniambia Kwisa alikuja kuulizia hapa. Alipotoka hapo baadaye tena jioni nasikia tena kuna watu watatu walikuja kuulizia
Kwisa huyo.
Kwisa huyo.
Ndugu yetu naye.
Ndugu yetu, ndugu yetu.
Yeah, ndugu yetu. Kama Mshua alivyosema kwamba ana malinda, sasa hilo sijui.
Mimi sijahakikisha.
Sasa anashindwa kuelewa yule mtu alifuata nini mpaka pale na yani ni mtu ambaye anashindwa kumweka kundi lipi, lakini kuhusu swala la kupangwa na kili kweli ule ulikuwa ni utoto, na kweli kuna vitu ambavyo vilizungumziwa na kuna makosa ambayo mimi nilifanya kama mtoto, na kweli nimekiri kosa, ndio maana leo mpaka sasa hivi nipo na Mshua na mnaona anang'aa. Au mwanzo na hivi nipo sawa.
Bwana,
Una shine. Kwa hiyo ina maana yale mambo ya kuuzauza miogo ule ulikuwa ni mpango ule. Au ilikuwaje?
Miogo.
Kuuza miogo, huyu anauza, ni kazi ambayo
Miogo ilikuwa ni real.
Ni real.
anaifanya.
Lakini maneno yaliokuwa yamezungumzika ndio yalikuwa mipango.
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 Na hata kama wewe unahisi kwa nini Kwisa alikutafuta baada ya ile list kutajwa?
Eti.
Unaweza ukahisi kwa nini ile? Ulikuwa ni mpango mwingine upangwe au?
Sijui, ila kwa sababu mimi nikionaga tu mtu anagomvi na baba waga simshobokeagi.
Lakini unahisi nini? Huwezi ukahisi chochote kwa nini nakutafuta?
Tuchachue, tuchachue.
Kama ilikuwa mara kwanza mipango, safari ilikuwaje?
Tuchachue chochote.
Wewe ulikuwa unahisi nini? Au ulikuwa unataka miogo?
Ya. Kuhisi.
Labda miogo, alikuwa anataka nunue miogo.
Anataka miogo.
Kuhisi siku zote wanasema ni vibaya, ila mimi kuna watu ambao kweli katika stori zangu nimepita, nimewaomba support, nimewafuata, ambao nikikaa sasa hivi na mshu wangu ndo ananiambia bwana, huyu mtu ni mbaya, huyu mtu ni mbaya, huyu mtu ni mbaya, huyu mtu ni mbaya, ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi, huyu mtu hivi, ilikuwa ni hivi. Kwa hiyo natulia na kumbe sometimes nilikuwa nakupita kubaya.
Sasa umejirekebisha.
Kwa umejirekebisha sasa hivi.
Kwa kama sasa hivi mtu anakufuata useme ufanye kitu kwa ajili ya kumchafua baba yako, uko tayari?
Nimejirekebisha. Haliwezekani hilo swala.
Haliwezekani. Umejitambua sasa.
Inawezekana.
Haliwezekani.
Okay, tu expect kazi gani kutoka kwako sasa hivi?
Kazi.
Tegemea nini yani?
Ni kutegemea
Mtoto wa Konki.
Mtoto wa Konki Master.
kazi ya kutegemea ngoma na Mshua.
Konki Fire. Wategemea ngoma na Mshua?
Na kupanda majukwaa kibao tu na Mshua. Na support kutoka kwa Mshua.
Kwa kuna
Kwa hiyo popote atapokuwa Mshua mimi nipo. Must be.
Kwa mapambano yetu yale ya mitaani, mapambano, unajua kuna mapambano yetu yale.
na listi nyingine zikitokea sije hata
Na listi zingine utakuwepo.
List.
Katika matamasha yetu haya yanayoendelea, kama tamasha letu la kesho kutwa hilo.
nyingi.
Maybe inaweza kawa surprise au yeye mwenyewe Mshua anajua sababu ya mzazi.
Okay.
Siwezi kulizungumzia sana.
Hamna noma. Neno moja la mwisho kwa babako Konki.
Konki Master.
Neno mwisho kwa baba ni kwamba nimerudi kwake.
Na niamini mwanzo mwisho yani.
Okay.
Sitarudia kosa.
Na neno moja kwa waliokutengenezea mipango mpaka ukamdisi Mshua, wanakutengenezea kile kiinterview kihiti, neno moja kwao kuweza kuwasanua.
Wale kutengenezea ule kiiti, neno moja kwao. Wewe tu naruhusiwa.
Wakae mbali tu.
Eh?
Wakae mbali.
Unasema kina nani?
Wakina nani sasa? Wakina nani?
Hawa watu ambao tulikuwa tunawazungumzia hapa.
Sasa utaje mzee?
Kina nani sasa wakae mbali, sisi au nani?
Hao kina nani?
Wenye bifu na Mshua, waliotajwa kwenye list ya Mshua, yani mtu yote ambaye hana uhusiano mzuri na Mshua, wakae mbali.
Sasa ndio tupe mfano waliokutengenezea kajambo.
Tupe eti. Kwa sababu sisi ile kile ki-interview nataka useme kwamba jamani, tulifanya mpango huu kule Coco Beach, jamani safari hii mkae mbali.
Mtengenezo. Wale kina nani? Mbona unaogopa kuwataja? Walikulipa nini?
Afu anakaa kama hana ujasiri.
Hamna, sijawahi kulipwa mimi.
Sasa nani huyo? Au kuna siri nzito hapa Sumbantale.
Kuna siri nzito. Umelipwa mzee.
Hiyo siri nzito hebu ichachue. Hem, tapika sumu.
Alafu mbona hana ujasiri?
Ile ilikuwa hustling, yani ile ilikuwa ni hustling, nilikuwa nafanya hustling, nilikuwa kwenye harakati za muziki.
Basi toa sumu, toa sumu,
Toa sumu.
Nitoe sumu.
toa sumu. Kina nani? Toa sumu. Toa sumu mdogo wetu. Toa sumu.
Hiki ndio kijua ukwaji wazokupa update ambazo zinafanya vizuri, au sio?
Hebu toa sumu, toa sumu.
Wale wote mliosikia majina yao hapa.
Hapo tujaelewa sasa ndugu yangu. Wewe tufafanue. Unajua bwana, wachachue wana kijua kwaje, watazamaji inabidi wajue bwana, iko hivi.
Kwamba
Bwana Suma mimi kanishawishi.
tumetengeneza jambo hili tumchafue Mshua, na waliniahidi kwamba mimi ningetembea,
Nimchafue Mshua. Na wakaniambia mimi ni Suma na Faisal wameniambia nikishasema hivyo watanipa gari au labda nitapewa hiki.
nitatembea.
Labda niseme nizungumzie mazungumzo yalivyokuwa mimi na wale watu.
Sawa.
Nilipokutana na Sudi, mazungumzo yalikuwa kwamba Sudi alikuwa kwamba yani taarifa zilivyomfikia yeye kwamba yeye alisimama kwamba mimi nitoke kwenye game, yani kwamba nifanye nizungumze ukweli ili mambo ya wazi, kwa nini nauza miogo, mambo yalikuwa hivi, kwa nini yani. Kwa hiyo maana Sudi nikasema ninashindwa kumweka kwenye kundi lipi.
Sasa
Labda alitaka kukusaidia.
kukusaidia.
Yeah. Sudi alikuwa kwenye upande wa kunisaidia, ila mwingine ndio sijui nimweke kwenye kundi lipi mpaka leo.
Nani huyo?
Sasa mimi sijaelewa unaposema Sudi alikuwa katika upande wa kusaidia, all we know kwamba Sudi na jamaa wako kipindi kimoja na ile interview hajaifanya Sudi peke yake.
Kipindi gani kwani hichi?
Chashilawadu.
Sasa unaposema Sudi alikuwa katika upande wa
Sumbantale unafanya nini hapo Sumbantale?
hatari sana.
Sumbantale. Kipindi gani? Afu ujue mtoto ujue huyu.
Huyu tumwache tumkimbie.
Wewe mtoto ujue usitutafutie matatizo wewe mtoto.
Si wenyewe tunaogopa ujue.
Ujue mimi mwenyewe naogopa kwa sababu umetaja show hapo, mimi naogopa. Umetaja nini?
Yaani hamtakiwi kuogopa, hivi ni vitu vya ukweli.
Na umesema ile interview ilikuwa nini?
Unaona? Ilikuwa ni deal.
Bwana, hii hapa noma sana kupitia +255 na kijua ukwaju bwana mdogo wetu ile.
Sasa. Bwana, bwana kaka shine mzee bana safi.
Umewachachua sana. Sema mambo ya konki naona una shine mzee.
Una shine mzee.
Ana shine mdogo wetu.
Kiatu hichi.
Usikimulike huko chini. Sio kuonyesha zoom zetu jamani. Sio kuonyesha zoom yetu.
Mambo ya konki hapo kama ilikuwa kama bei gani hadi unapendeza.
Mayo. Mama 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 mama.
Sitaki kuzungumzia
Bwana tufunge ndugu yangu, shamaliza hiyo.
kuzungumzia ametoka hela nyingi sana.
Nashukuru sana. Bwana ni noma sana bwana, hii hapa exclusive kabisa kupitia Kijua Ukwaju na uko na mimi Faisal TZ pamoja na mwanangu Suma PhD, au sio?
Bana poa sana. Suma PhD.
Kwa pamoja tutazidi kukusanua au unaniambiaje?
Yes.
Lakini kubwa kabisa usahau kama unatumia application yako bora kabisa. Cheni TV kule Android, au sio?
Yep.
Unajipakulia ile app na unazidi kuona vipindi vizuri zaidi kupitia kwetu Sumbantale.
Lakini upendo mkubwa zaidi, kama unapenda show yako kabambe kabisa, hapa naizungumzia Kijiwe Ukwaju, fanya upendo wa dhati kabisa. Kama ni mara yako ya kwanza unaitazama hii interview, hebu fanya kusubscribe, alafu kisha bonyeza kile kikengele ili upate show kabambe zaidi na zinazokuja, maana tuna vipindi vingi vingi Sumbantale.
Na kubwa nyingine na kupa ya mwisho kubwa kuliko zote, au sio? Tuko na udhamini mkubwa kabisa wa sherehe yako. Hao ni wapigaji wazuri wa picha pamoja na video. Kama una sherehe yoyote ukitaka kudamshi unawacheki hawa jamaa, au sio?
Alafu tunakuletea mdhamini mkuu kabisa wa show yako kabambe. Hapa tunamzungumzia MC Dr. Cheni, ni mtu ambaye anafanya show, amina anafanya shughuli zote ziwe bomba katika shughuli bomba nchini Tanzania na nje ya Tanzania.
Exactly. Yo. Bwana fanya haraka kumbook maana na kazi kibao. Kwa hiyo mcheki, ni MC ambaye anaweza kufanya sherehe yako kwa bomba zaidi, au sio?
Kama ni Mchaga atakuendeshea Kichaga.
Mzalamu.
Kama Mzalamu atakupeleka Kizalamu, au sio?
Kikristo.
Kikristo. Tunaruka debe mpaka asubuhi. Bwana, nyuma ya kamera tuko na mnyama kabisa, au sio?
Clouds Feel, Clouds Feel.
Ambaye naye pia anatufanya tuzidi kushine hapa mbele. Lakini pia usahau kupitia akaunti zetu za Instagram ambazo ni Faisal TZ pale, ukanifollow na ukaangusha story kibao. Lakini pia niko na ya mwanangu hapa.
SUMA PhD.
Namzungumzia Basi pita na yeye pia ufollow pale, au unaniambiaje?
Suma PhD all the way. Ngengedie.
Yeah. Next time.
Tisha sana.
Tunawasanua.